Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengezaji wa kutengeza pilipili ya samaki wa kamba tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji mafuta kikombe robo, chumvi kijiko kimoja kidogo, pilipili mbichi ambazo nimezisaga kiasi, masala kijiko kimoja kidogo, samaki wa kamba ambao aliyokaushwa kama unavyoona katika video, tomato mbili kubwa ambazo nimezisaga, kitunguu cha maji kimoja ambacho nimekisaga, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko vitatu vya kula, na mwishowe utahitaji ndimu moja na nusu. Katika sufuria yako ya kiasi utaanza na kuweka mafuta kikombe robo, yawache mafuta yapate moto, na kisha utaweka kitunguu maji kilichosagwa pamoja na kitunguu saumu na tangawizi vijiko vitatu vya kula na uchanganye vizuri. Utawacha kitunguu maji na kitunguu saumu pamoja na tangawizi kikaangike kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Na kisha fuatilia na tomato zako ulizozisaga na ukoroge kiasi. Kisha utaweka pilipili mbichi takribani kijiko kimoja chakula na utaweka na masala kijiko kimoja kidogo pamoja na chumvi kijiko kimoja kidogo na uchanganye kila kitu vizuri. Samahani, katika mahitaji yetu sikutaja tomato ya mkebe, lakini utaweka tomato ya mkebe kijiko kimoja chakula. Hii inasaidia kufanya pilipili yetu iwe nzito na iwe na rangi nyekundu nzuri. Na kisha utakoroga pilipili yako vizuri na utaifunika pilipili iwache itokote kwa moto mdogo mdogo. Alafu utakamulia ndimu moja na uchanganye pilipili yako vizuri na kisha funika uwache pilipili iendelee kutokota. Pilipili yako ikishakuwa nzito kama hivi, mwisho kabisa utaweka kamba wako aliyekaushwa na utakoroga kila kitu vizuri na utakamulia na ndimu nusu iliyobakia na uendelee kukoroga na uache pilipili yako iendelee kutokota. Utawacha pilipili yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona pilipili inatoa mafuta, basi pilipili yako iko tayari. Ukishaona pilipili yako imekuwa nzito na inatoa mafuta kama hivi, pilipili yako ya kamba iko tayari na epua uweke kando. Na pilipili yangu ya samaki wa kamba iko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa wali, ugali, mkate ama kitu chochote upendacho na enjoy pilipili yako ya kamba. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumependa. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za pilipili, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.